أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni dua ya mwezi 29 katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Dua inasema: Allahumma ghashini fihi birrahma warzuqni fihi at-tawfiqa wal-isma watahhir qalbi min ghayahibi at-tuhma ya rahiman biibadihi almu'minin. Tafsiri yake ni kuwa, e Mwenyezi Mungu, nifuniki kwa rehema zako, niruzuku taufiki na hifadhi, na utakase moyo wangu dhidi ya giza la shaka, ewe uliye mrehemevu kwa waja wake waumini. Dua ya leo ni miongoni mwa dua kama zilivyotangulia zenye kutufundisha mafunzo mbalimbali, kwani tunaposoma dua au tunapoiomba dua huwa ni maneno tunamtaka Mwenyezi Mungu aweze kutekelezea, lakini wakati huo huo huwa ni mafunzo kwetu ya kutuongoza katika maisha ya kila siku, ikimaanisha mathalan, ikiwa unamtaka Mwenyezi Mungu akufanyie jambo, lile jambo uwe unalihisi katika moyo kwamba ikiwa litaitokeza uwe tayari kulitekeleza na kulifanyia kazi. Kwa hiyo wakati unapomwomba Mwenyezi Mungu akupe riziki nzuri, akili yako ijiwekee mazingira ya kwamba nikiipata riziki hiyo nzuri niweze kuitumia katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Sio unamwomba Mwenyezi Mungu mathalan riziki nzuri, lakini riziki hiyo unakuja kuitumia kuwa dhidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labda mtoto, basi mtoto huyo awe ni njia ya wewe kuingia peponi na wala isiwe ni sababu ya wewe kuingia motoni kupitia mtoto huyo. Vivyo hivyo kila chochote utakachokiomba unaomba kama maombi, lakini katika akili yako na katika utashi wako uwe tayari kutumia kile ulichokiomba kwa ajili ya maslahi yako binafsi katika yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu na kumfurahisha. Kwa hiyo dua hii inatufundisha yafuatayo inaposema: Allahumma ghashini fihi birrahma, ewe Mwenyezi Mungu nifunike kwa rehma zako. Ewe Mwenyezi Mungu nifunike katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, katika siku hii tukufu ya mwezi 29 au katika siku yoyote miongoni mwa siku ambayo utanipa uhai katika ardhi yako hii, niwe ni mwenye kufunikwa na rehma zitokanazo na wewe, kwani kupitia rehma zako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kiumbe huweza kuruzukiwa. Kupitia rehma zako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kiumbe chenye kuhitaji kupumua hewa huwa kinapata hewa bila malipo. Kupitia rehma zako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeifanya ardhi hii robo tatu iwe ni maji kwa ajili ya maslahi ya viumbe ambao kwa maji hayo wanaishi, wanaweza kuishi, na bila maji hayo hawezi kuishi katika maisha ya kawaida. Kwa rehema zako ewe Mwenyezi Mungu umeifanya mbingu na ardhi. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako umeijalia jua liwe ni lenye kusababisha mimea kuota na kuleta matunda ya aina mbalimbali kwa ajili ya viumbe kuweza kuishi. Ewe Mwenyezi Mungu, rehema ya aina hiyo ndiyo nayokuomba ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kunifunika kwa rehema hiyo, kiasi ambacho ikiwa rehema hiyo itaondoka, ewe Mwenyezi Mungu, sijui ni sehemu nyingine gani ya kuweza kukimbilia kuitafuta rehema hiyo, kwani hakuna Mungu wa pili zaidi yako ambaye ikiwa wewe hukutoa rehema hiyo, Mungu huyo wa pili aweza kuitoa. Kwa kuwa u peke yako e Mola wangu, basi nakuomba kwa rehema zako uweze kunifunika rehema hizo. Sehemu ya pili nasema warzuqni fihi tawfiqa wal isma, na niruzuku ndani ya mwezi huu, ndani ya siku kama hii, tawfiq na hifadhi. Tawfiq ni ile hali ya kuweza kufanikiwa kufanya jambo ambalo nimekusudia kulifanya. Nimekusudia mathalan kujenga nyumba, nimekusudia mathalan kununua shamba, nimekusudia kununua gari, nimekusudia kusoma masomo ya hali ya juu, nimekusudia kusafiri, Nimekusudia kwenda kuona marafiki, nimekusudia kufanya hili na lile. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayo ni makusudio yangu. Lakini ikiwa taufiki yako haipo, e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makusudio yangu hawezi kufikia pale ambapo nilipokusudia. Kwa hiyo ninakuomba e Mwenyezi Mungu unijalie, uniruzuku ndani ya mwezi huu mtukufu taufiq katika kuyatenda yale ambayo niliyokusudia au kufikia yale ambayo nimeyatarajia kuyafikia. Vile vile nakuomba e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-isma. Al-isma ni ile hali ya kunihifadhi kutenda maovu, ile hali ya kuniepusha kukuasi, ile hali ya kuniweka mbali na sifa ambazo Mwenyezi Mungu huziridhii. Naweza kujitahidi kwa nguvu zangu ulizonipa e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini maamuzi ya mwisho ya kipi ambacho kinipate na kipi ambacho kitonipata yanatokana na wewe. Hifadhi kubwa inatokana na wewe e Mola wangu. Ulinzi mkubwa unatokana na wewe. Kuepushwa na mabaya kunatokana na wewe. Kukingwa na yote ambayo yanaweza kuwa ni kasoro kwangu, yote hayo yanatokana na wewe. Kwa hiyo nakuomba e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uniruzuku tawfiq na uniruzuku hifadhi. Sehemu ya tatu ya dua hii inatufundisha yafuatayo: watahhir qalbi min ghayahibi tuhma, na utakase moyo wangu dhidi ya giza la shaka. E Mwenyezi Mungu, kila napofanya jambo wakati fulani huwa na uhakika ninachokifanya, na wakati mwingine hufanya kitu sina uhakika katika kukifanya kitu hicho. Kila inapoendelea hali kama hiyo kuwa kubwa, ni mfano wa jinsi giza linavyokuwa linazidi katika usiku wenye giza. Kwa hiyo matokeo ya hali kama hiyo hunifanya nishindwe kujua ni upande gani nielekee, hunifanya nishindwe kujua nini la kufanya wakati ambapo napotaka kuchukua maamuzi. Kwa hiyo e Mola wangu, ninakuomba moyo wangu utakase na giza la aina hiyo, giza ambalo lina shaka ndani yake, giza ambalo lina mambo ambayo yatuhuma ndani yake. E Mwenyezi Mungu, giza hilo lililokuwa ndani ya moyo wangu, tafadhali kwa ihsani yako na fadhila zako nitahirishe kutokana na giza la aina hiyo, ili ninapofanya matendo yangu niyafanye hali ya kuwa niko katika mwanga wa yaqeen, sina mashaka wala sina wasiwasi katika yale ambayo niyafanya, nikijua kwamba niyafanya kwa ajili yako na kwa ajili ya kuridhisha wewe peke yako, ewe Mola wangu. Hayo yote nakuomba ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nakufahamu wewe ni yule ambaye tunayekuita ya rahiman biibadihi almu'minin, ewe uliye mrehemevu kwa waja wake waumini. Sifa uliyokuwa nayo kwa wale ambao wamekuamini, ewe Mola wangu, kwa kuwafanyia kuwa ni mwenye kuwarehemu, basi sifa hiyo ambayo uliokuwa nayo ya kuwa mrehemevu kwa waja wako ambao ni waumini, sifa hiyo ndiyo naitumia kuweza kuomba wewe Mola wangu katika mambo haya matatu yaliyotangulia. Kwanza, kunifunika na rehma; pili, kuweza kuniruzuku taufik na hifadhi; tatu, kuweza kuutakasa moyo wangu dhidi ya giza la shaka. Baada ya kusema hayo, namalizia nikisema wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.